Habari, mambo vipi mtazamaji wa Kajenjere TV, Kaje TV. Nafikiri huu ni wakati mwingine tena ambao tunapata nafasi barabara kabisa kupitia studio zetu hizi ambazo zipo hapa maeneo ya Mnazi Mmoja kuwaita wale nguli ambao wanahusika kwenye masuala mazima ya burudani. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Dial, nyuma ya kamera naitwa Eddie. Hapa leo niko na Niva mwenyewe Super Mario, mtaalamu wa kuhakikisha jiji linasimama. Yeye kile ambacho kinasumbua jiji basi amekuwa akikizungumzia kwa namna yake, lakini sio kwa ubaya. Hii ni yote ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, mambo yanakuwa barabara kabisa. Niva Super Mario, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Mzima?
Alhamdulillah.
Unang'aa mzee wangu.
Nashukuru Mungu.
Kanzu fresh kabisa, muonekano unavutia.
Naam, naam, siku moja moja lazima ubadilike.
Ni muonekano eh?
Yeah.
Basi mimi nikategemea ni mzee tu akula pensi fulani kali, t-shirt ile, kumbe sometimes pia unakula kanzu fulani.
Yeah, yani kuna muda mtu anakuwa anaweka baadhi ya vitu pembeni, alafu na kuweka muonekano mwingine kwamba leo ngoja nishangaze jamii leo. Leo natoka shughulini au vipi, mbona umekaa kibaba baba sana? Ambia
Hii nikikuona hivi nakumbuka kipindi kile cha nyuma kabisa pale ambapo ulikuwa ukienda kwenye ndoa yako ya kwanza ambapo mke wako kawa unamsifia sana, ulipendeza sana siku.
nashukuru Mungu.
Au sio? Harakati za kazi zinasemaje ndugu yangu?
Alhamdulillah. Harakati sio mbaya, nashukuru Mungu. Sasa hivi vijana wengi tumewapa ajira, sababu mimi ninapofanya series yangu sifanyi peke yangu. Kwa hiyo kuna vijana wengi nawapa ajira, na vile vile kuna watu wengi sana nimewachukua wasanii wataonekana upya katika mazingira mapya, wa zamani na wapya, lakini wataonekana tena upya.
Okay. Okay.
Sababu asilimia kubwa mimi sijafanya kazi na watu wengi, almost miaka kama 10 hivi. Yaani sijafanya kazi na watu wengi sana. Kwa hiyo watu wataonekana upya kwa kuwapa muonekano mpya, na walokopo wapya watakuwa ni wapya katika macho ya watazamaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, Niva umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanazalisha sana vipaji kama ambavyo unasema. Tangu kitambo hicho tumekuona mpaka leo wewe ni miongoni mwa watu ambao vipaji umekuwa ukivitoa kila siku. Niva, mpunga wa kuwalipa hawa watu ni movies hizi au kuna biashara kubwa ambazo zingine labda una maduka yako, una nyumba apartment unapangisha, ikoje?
Vingine ni private, huwezi kuviweka. Lakini asilimia kubwa hela ya sanaa inatumika kisanaa. Wapo wanaokuja kwamba bro tusaidie, niweze kuonyesha uwezo wangu, utakachonilipa mimi nitaridhika. Wapo unaowabembeleza ili waweze kufanya kazi yako, unachowalipa wakiridhika, maisha yanaenda. Kwa asilimia kubwa ni wengi wanaohitaji msaada. Kwa wewe, mimi na nafasi ya kukuonesha wewe kipaji chako, watu wakakukubali na kukupenda kulingana na vile nitakavyokudirect na kukuongoza. Baada ya pale utajiendesha mwenyewe na maisha yako. So wote mimi nawalipa, hakuna. Wapo wanaonilipa mimi ili niwasaidie.
Mtu anatoa 500,000?
Wengine hadi zaidi ya 500,000. Wengine hadi wengine wanataka kutoa hadi penzi kabisa.
Ah, watoto wa kike sasa.
Zofi nani? Kwa kiukweli kwamba usipoji maintain wala kujua wewe nafasi yako ni ipi, hata ufanyaje huwezi kuwamaliza, hata wa mtaani kwa kwenyewe huwezi kuwamaliza wote. Yeah, kwa wapo wanatoa hela niwasaidie, kwa maana kwamba niwaandikie story, niwadirectie, then niwakabidhi kazi zao. Wapo wanaokuja wengine, bwana bro tusimamie, mimi na kiasi hiki nataka utusimamie tuweze kufika sehemu fulani, au bro sisi tuna kiasi chetu hiki tunaomba utuongoze, au bwana sisi tuna hela hii hapa hatujui chochote tusaidie. Kwa wako wengi tofauti tofauti tu, engo hii engo hii, mwingine hana hela kabisa na bado anahitaji msaada. Kwa huyu mwenye hela na huyu ambaye hana hela kabisa unamchukua huku unamleta kwa huyu mwenye hela, unaunganisha, wanafanya kazi kwa pamoja. Mwisho kufanikiwa ndio jambo mimi fulani naitaka. Waje wanikumbuka si nikumbuke, ipo siku tu.
Sawa sawa. Tuachane na kazi. Niva ni msanii kama ambavyo wasanii wengine wakubwa washawahi kupata majanga. Nikizungumzia majanga, nazungumzia kipindi hicho ambacho video ambazo sio nzuri kwenye jamii zilikuwa zikisambazwa baadhi ya watu ambao hawataki maendeleo kwa wasanii wengine. Hapa namzungumzia Mange. Kipindi cha nyuma alishasambaza video kibao, hivi karibuni anasambaza video. Nataka nifahamu kutoka kwa kama legendari wa filamu nchini, unapoona vitu kama hivi kwako vinakuumiza kiasi gani?
Kwa watu ambao wamepostiwa na Mange, wengine watu ambao tunaheshimiana sana, of course huwezi kujisikia vizuri, ila yule yeye amechukulia nafasi yake ya kuingiza kipato. Ila kwa huku unajua video zinaishi, Sio jambo zuri kiukweli. Yeah, sio jambo zuri. Lakini pia ilivyofungiwa watu wengi watapumua sasa hivi. Yeah, japo wengine wanasema ana account nyingine akafungua ipo, lakini sio yenye followers wengi na viewers wengi kama ile. Ukienda kwenye app huko kuna kweli video za ndugu zetu zipo huko. Wanazalilika tunawaona. Sio kitu kizuri ambacho cha kukifurahia, sababu kila mtu ana familia, wengine wana watoto wakubwa, afu vile vitu vinaishi.
Ndio.
Unamtengenezea, yaani anamtengenezea nini mtoto yule mtu ambaye anamzalilisha? Sasa muda kashaingiza hela, kashatumia, imeisha. Ile video inaendelea kuishi. Wengine wana download, wanazihifadhi. Unaweza ukaja kumfanya mtoto akaja kuwa mnyonge, au wewe mwenyewe ukaja kuwa mnyonge kwamba unajiona umevaa umependeza, lakini watu wana video zako za utupu. Ile sio nzuri of course.
Sio nzuri.
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nashukuru ile account ilivyokuwa imepigwa bani.
Babana.
Sasa pia mitusi ilizidi, watu wanachafuliwa, viongozi tunawaheshimu wanachafuliwa. Sio jambo zuri of course, kibinadamu sio zuri, hata Mungu pia alimpendezi. Wewe unafurahika nini kuona maumbile ya mtu ambaye yani mwanaume mwenzio unafurahi kuona vile, afu ni rafiki yako, hata asipokuwa rafiki yako unafurahi kuona tumekaa kama wanne watano wanaangalia ile video, afu unaweza ukatokea sehemu hivi. Of course zile video mimi naweza kusema watu wengine pia ubalozi wamefikiria, wamefutiwa hadi ubalozi kwa sababu sawa, yani na nini mimi video yako ninayo.
Sio.
Mbaya sana, mbaya sana.
Mbaya sana. Inaumiza.
Of course mimi nimeonea huruma sana wale wote waliopostiwa vibaya. Na pia wanawake wengi sasa tunawaogopa sababu wao ndo asilimia kubwa. Mtu anaweza akasema nampenda Niva, kumbe sawa atakulagai. Unajua mwanamke akitaka lake ashindwi. Kumbe kishategesha simu yake, mko zenu faragha, wanajulia yes, hapa tunajiachia. Mwenzako anataka baadaye kupekwa mange ili apate trending, apate wateja. Yeye anataka kupata wateja, kumbe anajua pale kuharibia wewe.
Na yeye anajaribia.
Na yeye anajaribia kwa sababu pia ana familia. Unazalilika, wote mnazalilika. Kwa watu walitazami hilo, wanaiangalia tu leo, wafikiri kuhusu future. Hiyo ndo mbaya. Kwa tunaogopa sasa hivi mimi watoto wa mjini sasa hivi naogopa bana, kwa sababu wamechachuka kama hawana baba hawana mama vile, wamechachuka vibaya mno.
Ndimu.
Wakisikia kwa Mange kuna hela inatoka, basi atamtafuta Niva safi si kaji rekodi katupa. Mbaya. Of course mimi nimefurahi pia account hivyo.
Na yeye ni miongoni mwa watu ambao waliripoti ile account.
No, mimi na yule of course ni watu ambao
Hujawahi hata kumfuatilia.
nilikuwa na mheshimu zamani, lakini sasa hivi kwa hao wanafanya fanya, anasema ipo siku hata mimi ndio, kwa sababu yule hata mtu akiheshimiana naye akiamua kulipua na kulipua. Tasikia kangu nisamee bure na kuheshimu, tunaheshimiana, lakini ashakuzalilisha, sasa heshima kwa.
Kwa kweli.
Na ile
Ikitokea Niva kwa bahati mbaya, najua wewe mwenyewe haujawahi kukubaliana na hilo. Pap, kafanya kama ambavyo alifanya kwa wengine. Kitu gani cha kwanza ambacho utareact, lakini pia utafanya nini?
hiyo itabaki kwa asili yangu tu. Yaani kitu ambacho nitakachokifanya mimi kwake yeye itabaki kwa siri yangu tu. Yaani siwezi kusema kwamba nikiona mimi nitaweza kusema sawa, kisha kunizalilisha nitamfanya nini? Lakini moyoni mwangu itabaki kwa siri yangu. Moyo mtu kichaka bro. Usifikiri wale wote waliofanyia vile Mange, wale watu moyoni mwao wako happy na Mange. Atokee ghafla mbinivu huyu hapa pap Mange mbele yako, nafikiri kitachofuata ni nini?
Govyo.
Mtaweza mmoja kakatika roho hapo. Kwa hiyo kitachobaki ni siri yangu. Unajua hasira ni ukichaa. Unaweza kufanya kitu kwa muda au pap nimeona anaonekana zalilika, amechukua kitanzi imejitundika je. Bado hata kama kuchukua kitanzi kujitundika, akipatiwa video atakuposti tena. Unaweza kutuchukulia furaha tu, yani kila kitu kwake content, kufa kwako content, uchi wako content. Kwa hiyo sio mtu wa kusema unamzingatia kwa 100%. Dada yetu sasa anapoishi nchi tofauti na sisi, bara tofauti na sisi, na ndo anza kufanya chochote. Lakini mimi nimefurahi hivyo, ndio kuna watu hapa kidogo video zao kama zitakiwa zipostiwe na yeye hawezi kuziposti tena. Kwa sababu ana tena ile ambayo tunasema hii dunia imeharibika sasa hivi. Umeona bwana, dunia imeharibika sana. Yaani dunia imeharibika vibaya mno. Sasa hivi duniani kuna vitu vingi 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 vinatokea ambavyo Si ndio mwisho wa dunia yenyewe? Yaani kuna vitu vingi vingi sana vinatokea sasa hivi. Mara sijui jua limekamatwa, mara sijui kuna vitu gani sijui vinaonekana angani vinakuja duniani kupiga, mara sijui watu wanazidi kufanya ufuska paka kiasi kwamba ni hawajui kama kuna Mungu, mara mafuriko, nchi ambayo imetengenezwa kwa magharama ya hela, nchi ambazo tunaona ndo nchi za kwenda kutalii, lakini kumbe miundombinu ni mibovu kuliko hata kwetu tu tumejua. Si umeelewa, maji yanakuja mpaka mtaani, sisi kwetu hajafikia hatua hiyo. Yaani dunia ina vitu vingi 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 viko, bado mtu adakae kumuomba Mungu kuangalia inakuwaje na kuelekea, bado mtu anakupost na mavitu yako ajabu ajabu. Hali ngumu, maisha magumu, joto joto, kama ni baridi baridi, mvua mvua, watu hawana makazi saa hizi, maji yanajaa. Tuangalie namna gani kusaidiana, mtu anakaa angalia umbea. Maji yanajaa, mtu baada ya kumsaidia mtu ndo kwanza achukua simu anarekodi. Yaani sasa hivi yani sijui tumepigwa na nini sisi binadamu. Mungu atusamehe tu.
Changamoto.
Yeah.
Baada ya Mange Kimambi kujiita dada wa taifa, akatokea Lukamba naye akajiita kaka wa taifa.
Hamna dada taifa wala kaka taifa bwana. Baba wa taifa ni mmoja tu, Mwalimu Nyerere basi.
Kwa Lukamba anachokivaa ni kwamba hawezi,
Hawezi pia kuwa kaka taifa Lukamba. Lukamba mshikaji wangu mwanangu, lakini hawezi kuwa kaka taifa. Yaani una nini special mpaka uwe kaka wa taifa zima ni? Yaani taifa lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni yani taifa zima ni yule ndo kaka.
haiwezekani.
Hata kidogo. Au taifa lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Mange Kimambi ndo dada wa taifa. Haiwezekani. Hamna dada wa taifa wala kaka taifa, ni wapumbavu wapumbavu tu. Wasiojitambua basi.